Tumetumia muda mrefu kidogo kwa ajili ya kujiridhisha. Sasa tumekagua, hatujaridhishwa na mfumo wa maji. Maji presha yake kwanza ni ndogo na mfumo wa maji taka haupo vizuri. Mabomba ni madogo sana, na ukilinganisha bweni moja litaingia wanafunzi 80 na lile lingine 80, ni wanafunzi 160. Mfumo wake wa maji hauko vizuri. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mainjinia warekebishe yale mabomba yaendane na wingi wa wanafunzi, kwa sababu kwa staili tuliyoiona ile maji hayawezi kutoka kwenda popote na wanafunzi watapata magonjwa. Kama tu bado hatujafungua, hawajaanza kutumika, hali ni ile, tukifungua yakianza kutumika hali itakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo mainjinia warekebishe yale mabomba. Yakisharekebishwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utatafuta utaratibu mwingine wa kuja kufungua mabweni haya. Tulitamani wanafunzi tufungue leo ili waanze kuyatumia, lakini kwa hali ile tutakuwa tuko kinyume kwa kweli. Mtatuia radhi, hatutafungua kwa sababu yale mabomba yarekebishwe. Na nitoe tu wito kwamba yarekebishwe mapema ili watoto wetu wapate kutumia mabweni yale. Kwa hiyo zile sewage system zirekebishwe, ziendane na wingi wa watoto. Watoto 60 ni wengi na tuna mambo mengi, tunafua, tunafanya nini, maji ni mengi, hayawezi pale, mifumo haijakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo ikikaa vizuri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kutatafuta utaratibu mwingine wa kuja kufungua mabweni haya. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni.
Tunaomba njia, tunaomba njia, tunaomba njia.